Wagonjwa wa fistula pamoja na wale waliopona ugonjwa huo walijitokeza katika hospitali ya Cherangany huko Kitale ili kuhudhuria hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja sasa tangu kuwepo kwa matibabu ya bure ya fistula iliyoanzishwa na wakfu wa fistula.
We looked at needs across the country and we decided that there was a great need for services here in Kitale to serve the West Pokot region and other regions nearby. And we knew that there was a heavy burden of fistula in this area, and so we introduced ourselves to the hospital, working closely with Dr. Nathan Matasi, the lead fistula surgeon, and we formed this partnership.
Ni katika sherehe hiyo ambapo mashirika ya kijamii yaliwahimiza wagonjwa wa fistula kujitokeza ili kupokea matibabu hayo yanayotolewa bila malipo.
Wagonjwa wote wajitokeze na tuweze kusaidia kutibu, na tusitibu tu, bali tuweze pia kuzuia wamama wengine wasije wakapatikana na hii shida.
Wadau hao walipendekeza kujumuishwa kwa fistula katika mtaala wa mafunzo ya matibabu.
Appeal that even our policymakers will make fistula treatment a priority. And even in our training institutions, I want to appeal specifically to those of us who make academic programs for training to incorporate fistula as a full unit that is mandatory for one to pass it before you are let to go. And especially so at the postgraduate level of training obstetricians and gynecologists.
Aidha, wanatumai kuwa Wizara ya Afya itashirikiana nao kuhakikisha kuwa hospitali za humu nchini zimepokea vifaa pamoja na madaktari wa kutosha kutibu ugonjwa huo. Diana Kendi, QTV.